Na majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 1 Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ndugu yangu, karibuni sana. Ni saa 12 na unatakiwa usikize mitazamo mbalimbali ya wananchi. Lakini kabla ya kusikiza mitazamo, nizungumze hili swala moja hapa. Ni kwamba sasa hivi watu wanaanza kuamsha masuala ya 2028. Oh, Felix asigombee tena. Felix aende, Felix muda wake unaisha. Unaona kisi mko ba hypocrite. Eh? Jua nini msiseme kwamba Paul Kagame kwanza yeye aende? Ni miaka ngapi Kagame kwa rais wa Rwanda? Ni miaka ngapi Museveni kwa rais wa Uganda? Alassane Ouattara leo rais wa Cote d'Ivoire. Ni miaka mingapi kwa pale? Muhula wa 4 huu anaenda. Paul Biya wa Cameroon miaka ngapi? Na wengine na wengine ni wengi. Na si Bakongole kisi tunaona. Rais Felix hataenda as long as Kagame iko pale na Museveni kisi wakingali pale. Au mnasemaje bwana? Ni maoni yangu. Juu nishaanza kuona watu wanataka depare ya mzee. No. Felix hawezi toka kwa madaraka sasa hivi wakati mambo hayamaliza. Felix kwa sasa hivi ndio mtu pekee mwenye anaweza kutumalizia haya mambo na yakaisha moja kwa moja. Wengine wote ni waoga, uchu wa madaraka na tamaa zinawajaa. Kwa sababu hebu fikiria, ingelikuwa kwamba Felix haiko mtu jasiri, deal yenye alikuwa nayo yeye na Kabila kama shakufa zamani. Makudeta ngapi zenye balimpangia? Ona banaweka nani valise ya satellite iko mushene ya television, antenne A Kinshasa iko na contrôler ma communication zote yani za Felix. Iko na detecte kila kitu ambacho rais kunafanya. Balivundua pale. Nani kwa complicité? Joseph Kabila, Hippolyte Kanambe, Paul Kagame, ba Français. Huko na leo kwa ni kwa namna gani ba Français kisibiko banatuchezea kile? Kisha watu wanasema oh, Felix aende. Hawezi enda. Felix sasa hataenda. 2028 iko pale tena kandida. Mwenye apendi yeye ndo ataenda nje ya nchi. Aende. Lakini Felix atabakia pale. Unaona? Felix lazima abakie pale. Hebu tusikie wananchi wana nini.
Ndugu Rajabu, habari zako ndugu yangu? Habari za siku, pia habari za kazi. Nashukuru sana ndugu yangu, yaani kila siku nafuata habari zako asubuhi, midi, jioni, yaani muda wote, saa 9, saa 12 niko nafuata vipindi vyako vyote, muda wote mimi niko navifata. Sasa kinacholeta saka kikwazo kidogo, kwa kuwa tunatoka si maoni yetu, ila hautaipitisha wewe. Uko na watu ambao uko na watiaka tu, wewe utawasikia leo, kesho utamsikia, pita kesho yake ni yule wale wale. Sasa si wengine inaonekana tuna faida, kumbe tuachake kufuata redio yako basi. Basi kwa hiyo napenda niseme hivi kuhusu habari za leo kwanza. Sasa sita unatuambia kuhusu mambo hii ya watu wa Nord Kivu kule gisi atake iko naendelea kufanyika na wanaanza kwenda wanashika vijiji fulani fulani, pia na kusema kama wandugu zetu wa M23 wakipigwa wanarudiaga nyuma, wakipoteza 50 wakikuja nakuja wanaongezeka mia maradufu. Ndiyo ni sawa. Sasa mimi nauliza hivi, yani wao wako na majeshi mengi kutuzidi sisi? Kwa nini sisi tunajua kama tuko na majeshi nyingi sana, na wengine wakatoka maformation wanakuja tena kujiongeza, wazalendo kazi kwenda wanajaa. Sasa wao watakuwa wanajiongeza, sisi tushindwe kujiongeza kwa nini? Tuko wengi. Kwanza tukihesabia effectif ya maskari tuko nao wa FARDC plus wazalendo na maskari wao wachangi na wa Rwanda, tunaona tunazidi hata mara tatu mara nne. Sasa sijui inaweza kuwa ni kwa nini vile hata wajiongeze na sisi tuko wengi, sio ni wanaweza kufanya chochote. Eske inaweza kuwa ni udhaifu wa maskari zetu au kuko kitu fulani kinaweza kuwa kinapitika pale?
Neno la kufata kipindi cha CCLF wona wanakuwa profite kutupiga na kukamata miji, maki gouvernement hayo ile na kujua sasa na maskari wetu kipindi huko pale atasema CCLF, wanasema CCLF, manake inakuwa ndio kujiachilia, si batakuya kufa juu kujiachilia, batakuya pale mataki. Mimi najua hata CCLF kumbe tubaki tunafunga hapa, tusimamie hapa hapa, basi penye kuingia wala sisi tusiingie, tubakie hapa hapa. Sasa mCCLF wao wanasikia waseme walikamata miji. Sio kamata miji maana wakisema CCLF bakuta natoka mlindi de front wanarudia kuenda kwa manyumba kuikaa au kwenda kupumzika kwa nani kuma madepo zao. Ile kitu kwa kweli ndugu yangu inasangazisha sana. Sasa sijui kumbe muwe mnatuambia ukweli kama askari wetu ni wadogo, tujue juu hata walikuwa wanajiongeza mara ngapi, sie tuko tunawazidi tu wengi, tuko tu wengi sana. Ndio vile ndugu yangu Rajabu, hii mambo ya CCLF ni ya bongo na ndugu zetu walishaka, hata nyinyi nao wewe peke yako unajua kama mambo ya CCLF inaangalia mambo ya askari tu kule, lakini wazalendo tuendelee mkazi ya kupigana.
Jambo jambo kaka Rajabu, jambo ndugu yangu, nashinda kila siku nasema hii neno, kila wakati natangaza hii neno. Rais asiyekuwa na kisirani hafai eh? Hii maneno ambayo unatangaza unatuambia Masunzu anatosha neno aseme wa FARDC sipigane, hata kama ni etat major ya Kinshasa ndio ilisema. Rais haiko naona yeye, rais wetu haoni kama ile etat major ni ya M23, ile etat major ni M23, ni Banyarwanda, hata ule chef de defense bale batu biko natumika na Hippolyte Kanambe. Antuka kwa ile wanatukwaza sana, wanatukwaza sana. Katalia hata wazalendo wasigombane, wasikuwa na wasidefendre nchi yao. Na wai kukuuliza kila siku, wa wazalendo nao wako mu cessez-le-feu, wazalendo biko mu cessez-le-feu. Na wai kuuliza hiyo neno. Wazalendo wasingefata maneno ya Kinshasa wala kuwaitiki wala kuwasikiliza. Tunaita kabisa William Yakutumba president aache kufata ile maneno ya watu ya Kinshasa. Wazalendo bote wa Makanaki, bafoka Maike, ba Mandevu bote wasifate maneno ya Kinshasa. O mwaje cessez-le-feu, mufanye hivi, asifatane nayo. Sasa vile Mamadu alikuwa anaishi, Mamadu alipigana vita hakufatana na mambo ya Kinshasa, hakufatana na ile mambo ya Kinshasa, kwa sababu mtu inabidi kuwe na uchungu ya wandugu yako na uchungu ya nchi yako. Watu yuko wanauawa, watu wako wanachinjwa, watu yuko nakuwa viole, unasikia mambo kabisa ni magumu sana. Inabidi kuwa na uchungu wa ndugu yako, hapana fatana mambo ya Kinshasa. Pale wa Kinshasa na M23 vile viongozi vilikuwa vya wakuwa natumika na Hippolyte Kanambe, bale wote ni M23 bote. Ndio maana tunasema tulikuwa na kondane rais naye kuna sikiliza wale watu wakuwa wanamdanganya, wanamubeba hivi na anaitika sasa vile mtoto mdogo na ni watu yake ndio wanakufa. Ndio maana napenda niulize, ingekuwa ni Kasai ndio M23 iliingilia Kasai, kama kule kwa Kasai kwa gombana hivi mambo banaua watu wanachinja watu wanafaa mambo ya hivi, kama kabisa kuyatoka solution Kasai, kama haipana kule analunguza anapigana kabisa ile ya kweli ha? Na nitia buchungu kuona ule mama ambaye alikimbia vita, mama alikimbia vita ngambo ya kule Mweso Nord Kivu, anakimbia vita niko mjamzito, anaenda zalia munjia watoto tatu ha? Anazalia munjia watoto tatu, hana ningu, hana maana hana hata kitu ya kuvika wale watoto, hana ni chakula, hana nini ha? Sijui kama ushasikia zile habari Papa Rajabu. Mama moya kabisa kule Grand Nord Kivu, ile ngambo ya Pinga, alikimbia vita, kukimbia ba M23 niko mjamzito, Ule mama alikia zalia munjia akazala watoto tatu, kuzala wale watoto tatu na bwana na haiko ajue kwa bwana alikimbilia. Usikele magumu yote, magumu yapata gani? Ataishi je? Atafanya nini? Ile uchungu yote rais anapasha ona watu wanateseka kweli, watu wanateseka Nord Kivu na Sud Kivu, watu wanateseka sana, lakini akimutie uchungu leo anaanza sema oh, FARDC basi atake, FARDC atake M23 na bazalendo, maana M23 ndio na atake na baua, inafanya kila kitu, boy basi atake, basipige M23. Eske ile kabisa inasikilikana, inasikilikana masikio ya mtu watu yuko na raison.
Omoni pope oyo ba Rwandais baolinga bazwa Afrique centrale en otage, bazala na président na bango moko. Ba président africain nde baya babolole bo baza banilotique te, babantu banilotique bazolinga batia biso en otage, basala Afrique centrale ezala état comme États-Unis, et puis batia président na bango. Ntango bakozwa kaka République centrafricaine, nini, Afrique centrale, bisika bamoni ke ezogangela bango, ezoyela bango kilo, nde ba président africain mingi bazoyebela te, eza nde est, nde base, nde mutu. Soki bazwi kaka est, omoni bafandisi président na bango, batelemisi benta, bati drapeau na bango, bapublier, basali gouvernement na bango malamu malamu. Après 5 ans bakoteli tous les pays africains, tous les pays ya Afrique centrale. Ntango bakozwa bapays ya mike mike, parce que na Afrique centrale bazwi bapays ebele. Uganda eza na maboko na bango, Rwanda, Kenya, Tanzanie basangisani, Burundi mpe baza na basangisani, eza na banini mosusu mosusu. Et puis Congo, ntango bazwi est, bainstalle bien, bakobanda na bozambi na bonini, pupupupupu, bapopoli bapopoli ti ndenge bakozwa Afrique mobimba, batie état na bango, nde empire ya bango bazolinga basala mpo motusi adomine Afrique mobimba, bango nde bazala na motu. Sikoyo bango bazomona kaka likambo ya Congo, bazomona ke ya lelo eza ya Congo, lobi ekozala bango. Pamba te Congo Brazza yango wana ebateli bango kuna, babombi bango, tokopesa bango bambula. Soki Nzambe akotika biso tozala, tokoyebisa kaka kuna liboso oyo ebaluki oyo ndenge basali biso nde ndenge bakosalaka bango. Tobombi bango pendant combien des années? Baoloba oyo bayaka na depuis 1800, ça va, tondimi na 1800 bakuta bato baza te, bakuta nini, ngomba wana ya Minembwe ezalaka te, bakuta bakolo na yango baza te. Na 1800 bakutaka kuna bango nde bakei kobandela yango. Bazokosa ya tour oyo tobeta sete. Soki tolongi bango ya tour oyo, yebake match esili mpe bakei bafandi kimia. Ifale biso moko tomizwa en charge, totika kotalela moto tele. Soki totikali kaka na bamedia, totikali kaka na bacritique, totikali kaka na baparlala o général tele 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 tele. Bagénéral boni baza na kati ya bazalendo, bazalaki kobunda, baza na bamaimai na munition ya maboko ya poche, mpe bazobeta bango, bazwi bamunition ya kotumba bamunition boni azwaka na Uvira na bafizi wana, sans même force ata peuple congolais moko, sans même force ata renfort ata bato moko, mais abandaka kozwa. Likolo lelo ndenge toza ebele boye, nde nini ekozangela biso? Ça va, merci, napesi matondo mingi, merci.
Yangu Rajabu, jambo jambo, habari ya usubuhi mpaka magharibi. Ya ndugu yangu Rajabu, mimi nafataka maongezi yako yote sana sana kabisa, pene nipoteze maongezi yako ya Kongo. Unatuambiaka ya maana kuko ma TV Congo, makarazen Congo, me information konjo mimi nafataka juu wewe unapenda kuonesha watu msimamo ya kweli. Me ndugu yangu niko nakwambia ça fait karibu 2 semaines hivi wale wakako walikuwa mu entraînement na jana juu mimi nakuwa kweva natengeneza, niko chini ya kweva natengeneza ma entraînement. Jana niliona convoy mbili zinapanda na kamanze moya inashuka inapanda inayala basoda iko sawa wale walikuwa maana walikuwa nalala vumbi, walikuwa nalala vumbi kwa sababu walitoka Mkongo, maana wale walikuwa nafanya entraînement wanataka shuka kule Mkongo Wale walibagombola me ko kitu moya mine basha kwambia kuna niko nashangaa sana, mimi namaliza ku karibu miaka 4 shako bashi nishakuwa na mwanamke huku, mimi nafataka ma information za Kongo, niko mu Rwanda c'est vrai, napendaka niandikia sitapata ya kuishibia juu simu yangu nikiandika SMS inapashwa enda kuwa kuwale bakahoko ba huku pale ku bureau ya bakahoko. Ndio maana mimi napenda kuambia ku voice na sasa mimi naona niandikia ku SMS si jibu yake me voice ama audio ayo haezi onekana juu mina itumaka pale pale, mina ivuta, ukisha isoma mina ivuta, hakuna mtu mwanezi nipigia maanani ma renseignement. Leo niko nasikia mimi nazaliwa mwalo wa Yungu, niko nasikia hospitali ya kwetu sawa walimaliza piga ndete nini luke hospitali ya kwetu walilunguza. Niko mzaliwa wa Yungu mimi. Baraka1 TV mko natuangalia, ba viongozi wetu nao biko sawa vile wasinzia. Kisha kutana sawa vile mtoto wa Museveni alisema oh, ata récupérer Kisangani. Kisangani eske ni yao ni ya Kongo? Eske ile nani jeshi ya Uganda so nafata hii ni ADF, hii ni ADF, kisha ile wale bibi kuna watu ni ADF nalo, kisha ya Uganda ni nao ni F. Tunafata kama watu wa Kongo banasikia kama wasikiake mosheri. Baraka1 TV sikuwa naongea na watu waambie wote ni F F F. ADF nalo njo M23 bashashanje bakaona bashasema Waswahili Wakongomani habana akili ya kuona mbali, tulikuwa naona mbali. Wache wazalendo wapigane na ile FARDC yetu wawapumuzishe, kuwapumuzisha, wamanyang'anye silaha, wapatie wazalendo silaha. Shini ligombolewa na barahia, balidesidaka wakagombola shini. Sasa na sisi tuache wazalendo sasa vile barahia wagombole nchi. Ni kusema oh, so basoda FARDC, basoda Burundi, basoda Ameriki hawatagombola nchi. Mwache nani Kongo igombole sasa vile shini ligombolaka ligombolewa na barahia, wapatie barahia chichi kama iko na akili apate barahia na silaha wagombole Kongo. Ndio vile shini ligombolewaka na barahia, hakuna ase soda mwenye unaweza sema sasa ligombola shini, hamuone maseri ziligombola shini. Merci sana, mimi niko hapa Muranda, mimi nilitaka sana nasikia maongezi yote Baraka1 TV. Merci sana na kwa kuwa natupatia nani ma information zote za Mkongo.
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu wa jioni hii ya leo. Mengine tukutanane saa 12 asubuhi kwenye habari za moto. Ah bwana eh. Eh? Weni. Eh? Yomo kuanga bibi ntubu judaini.